Shambulizi la kutokea angani limeipiga leo kambi ya kuwazuilia wakimbizi katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, na kuwaua watu 44 huku zaidi ya 130 wakijeruhiwa. Serikali ya Tripoli imelilaumu jeshi la jenerali wa Libya Khalifa Haftar kwa kufanya shambulizi hilo na kutoa wito kwa ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Libya kuunda kamati ya kuchunguza shambulizi hilo. Shambulizi hilo linazusha wasiwasi zaidi kuhusu sera ya Umoja wa Ulaya ya kushirikiana na makundi ya wapiganaji nchini Libya kuwazuia wahamiaji kuvuka bahari ya Mediterania, ambapo mara nyingi hujikuta mikononi mwa wasafirishaji binadamu au kutupwa vizuizini karibu na maeneo ya mapambano. Huenda pia likazifanya nchi za magharibi kumwongezea shinikizo Jenerali Haftar, ambaye wanajeshi wake wa Libyan National Army walianzisha mashambulizi mjini Tripoli mwezi Aprili. Umoja wa Afrika umelaani mashambulizi hayo na kuitisha uchunguzi huru pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria dhidi ya waliohusika.